Alishakamilisha full package ya maisha yako. Mungu alishaweka kila kitu kwa ajili yako. Halafu hapa katikati shetani na majeshi yake wameingilia kati, wameteka afya yako, wameteka watoto, wameteka biashara, wameondoka navyo. Leo umekaa umechoka, umechakaa. Kuna watu nazungumza nao hapa, hata kodi ya nyumba mwisho wa mwezi tatizo. Na pia Yesu humutaki. Kila la heri. Kama kuna mtu alizani tumekuja kuweka mkutano wa kuwabembeleza, huu sio wa kuwabembeleza. Hii ni mkutano wa habari njema za Yesu Kristo. Unataka okoka, utaki tembea. Sema amen. Hatuwezi kutumia gharama kuning'iniza maspika haya ambayo ukikodisha mtaani milioni 5 kwa siku kuweko namna hii. Sisi tumeweka hapa bure, tunaongea habari za Yesu zenye uwezo wa kubadilisha maisha, zenye uwezo wa kubadilisha historia, zenye uwezo wa kuponya magonjwa. Wewe unataka tukubembeleze? Asante bwana wangu. Kwanza nani ana muda huo? Na nyinyi mshukuru, yani mshukuru, mimi sina mamlaka ya kutoa neno lifuatwe. Yaani mimi ningepewa hayo mamlaka kwamba Masanja sema neno moja dunia inafuata, ningesema Mungu, tuliookoka tunatosha, piga loki. Ningemwambia Bwana inatosha. Haleluya. Kwa sababu sasa wakiokoka wote siku wengine wanaungua, tutaona video gani? Manunda acha wabaki, ili siku ya kuchomwa tuwe tunaangalia na tunamwambia Bwana taja na location wanayotoka. Anasema wanakuja wa kutoka Arusha. Nasema baba, tulipiga pale li stage la kufufuka mtu, pitisha. Na mimi najua kwa kielele nilicho nacho kwa kazi ya Mungu, lazima mbinguni nitapata cheo. Haleluya. Lazima. Yaani vikiwa vyote vimejaa, namwambia Bwana nipe hata ka segment kakuzomea wanaoenda motoni, nikae mpakani. Haleluya. Na tena bazari wa baba kwenye kuchoma anasema anza na wamama. Si nyinyi ndio mna nywele ndefu, nywele ikishika moto si unajua muziki wake. Anzia hao. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema amemeza mali naye atazitapika tena, Bwana atazitoa tumboni. Yaani vile nikisoma hili andiko nasemaga kumbe haya yote ninayoyaishi leo nilikuwaga nayo toka niko kijijini, ila walikuwaga wamemeza. Haleluya. Na mimi kama kuna watu wa kuwalaumu wa kwanza ni walokole wa kijijini kwetu. Na walaumu kweli wale walokole, kwa sababu mimi niliwaonaga walokole toka kijijini kabla sijaokoka, lakini mikato yao ndio ilipelekea nisiokoke. Wanavaa manguo yani gusuruali kama yale gunene huku gunene, lishati linene, kiuno chembamba, anafunga hapa mkanda, alafu kijijini kuna upepo, wakiwa wanaimba hivi upepo unapuliza, anatutumuka, anahangaika shetani. Yani nikiangalia hayo manguo hata hamu ya kuokoka si. Nikajua hizi ndio uniform zao, maana wote wamepiga hizo. Sasa vile nilitokaga kijijini nikakanyaga da, nikasikia watu wasema tumeokoka, nikiangalia vile wanaonekana, sema mbona wanaonekana kitofauti? Hawa wanaokoka. Haleluya. Halafu naangalia wadada wameokoka, wamependeza, wamepiga tunywele, tumeenda saluni. Naangalia nasema kumbe hivi vinawezekana. Kutokea hapo mwanawane na mimi nikasema acha niokoke faster. Nilivyookoka mwanawane vitu vikaanza kunoga, ma connection yakaanza kuonekana. Hivi kwa nini nisikwambie wewe ulioko hapa ambaye umeokoka uinue mikono juu, umpigie Yesu makofi na vigelegele vyenye afya. Sema amen. Kwa sababu huyu Yesu si wenyewe tuna hamu naye sana. Inawezekana uko hapa na haumtaki Yesu. Kwa taarifa yako, kama humtaki, si tunamtaka sana sana. Haleluya.
Amen.
Amemeza mali. Kuna watu leo afya mlizonazo sio zenu. Jana tumefundishwa wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivi ni Mungu gani mgonjwa? Wewe mwenye mfano wa Mungu, hata hivi ninavyozungumza unaumwa. Kuna mtu anasikia injili, yuko nyumba za jirani hapa, yuko hapa, ni mgonjwa na unasikia habari hizi. Halafu unasema tunapiga kelele, wanatusumbua. Na wakati tukiomba kutoka hapa Unafanyika kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema amemeza yani shetani amekuja kwako, kameza mume, kameza watoto, meza biashara, meza kila kitu. Wamemeza havipo. Lakini ashukuriwe Bwana, anatoa tamko kwenye kitabu cha Ayubu, anasema najua wamemeza mali, lakini neno moja ni kwamba kila aliyemeza mali yako ataitapika tena. Haijalishi amemeza nini. Hivi mnajuaga kuhusu kutapika? Kutapika sio hiari. Haleluya. Kawaulize wajawazito. Kutapika sio hiari. Kile najua Bwana anaenda kufanya kwa waliomeza mali yako, kabla watapike, cha kwanza wanagongwa kitu kinaitwa kichefuchefu. Sema kichefuchefu. Bwana anapiga kichefuchefu raia, alafu vile walivyomeza sasa ndio vinaanza kutapikwa. Vikitapikwa unasikia unapokea kazi nzuri, unapokea biashara, unapokea watoto, unapokea uzima. Haiwezekani useme unamhitaji Yesu na bado ubaki kwenye viwango hivyo hivyo. Lazima utoke kwenye viwango ulivyo navyo. Sema amen. Sisi tukiokoka, Mungu ameturahisishia kazi. Mungu hataki tupate shida. Ndio maana unaona tukiokoka tunanona, tunanawiri. Kisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 12 pale mstari wa 5, Biblia inasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Anasema nitamuweka salama yeye wanayemfyonya. Yaani hadi watu wanaokufyonya. Mungu anasema mpendwa, wewe hujaumbwa ili kusonyana na watu. Acha wasonye, ngoja mimi nidili nao wanaokusonya. Haleluya. Sasa kwa nini tusinawiri? Imagine wewe unatusonya, Mungu anashughulika na wewe. Kwa nini tusienjoy? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu waliokoka wampigie Yesu makofi mengi yenye afya. Ngoja nikwambie, kuna mwingine akikuangalia wewe uliokoka anakupima kwa hivyo unavyoonekana leo. Kwa hiyo akikuangalia anasema hapana, mbona wewe umeokoka bado uko vile vile. Mwambie hujanijua vizuri, nipe ka time kidogo mbele utanishangaa. Kama anakupima kwa staili ya nywele dada uliosuka leo, mwambie niongezee time kidogo, utaona mitindo itakavyokuja kichwani, utaona mabrazilian yakishuka, utaona malesi wigi yakishuka. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Hallelujah. Tukiokoka tunakuwa wabishi. Na nyinyi mliokoka, acha niwatie moyo mwanangu, msiwe wa pole pole. Kuna maandiko mengine sio tu unasoma unasimama nayo. Imagine unasoma andiko, akikupiga shavu ili mgeukie hivi, watakuua. Mimi piga hili najirudishia, tunaanzia hapo. Hivi hapa unipige. Nenda na amani. Hiyo bado. Niko kwenye maombi. Namuomba Bwana anisaidie na hilo. Haleluya. Amekuibia shati, mpe na koti. Hey. Hey. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Na nimeoa. Kwa hiyo nikisimama hapa naongea kwa uhuru. Na kuna mdada sijakawa ananiangalia kwa jicho akisema, hey, nashangaa naona ananiangalia muda wote. Nimeoa kwa taarifa. Tena mke white. Haleluya. Sinione hivi. Na ilikuwa ni maombi yangu, namwambia Bwana, kwa rangi mimi nilionayo, mwenzangu nipe mchanganyiko, ili tukifanya production raia aonekane ni mtu mtu. Amen. Sasa mimi hivi, mke kama hivi, mtoto si nimpoki. Chaka. Alafu uzuri wa Mungu wetu amesema huwezi kuomba sana nini, huwezi kuomba samaki upewe snake. Kile unaomba unapata hicho hicho. Wewe unaenda kwa Mungu, hey baba, nimekuja mbele zako, nipe chochote. Chochote nini? Funguka, sema unataka nini. Yeye ana kila kitu kwa ajili yako. Unataka uzima, mwambie nataka uzima. Unataka ndoa nzuri, sio bora mradi ndoa, bora mradi mume. Siku hizi tumekuwa na vijana kama mabinti. Wewe bora mradi, bora mradi vipi? Haleluya. Mwambie Bwana, tizama mtumishi wako nimetulia, nipe kitu chenyewe. Sio ukigonga selfie namna hii kana raia. Mimi nampenda Mungu kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni wa viwango, hajawahi kuniangusha. Alafu Mungu wangu namjua ni Mungu ambaye ananisikiliza ninapoomba anafanya.
Unasoma kwenye Biblia majitu kama Joshua yalikuwa yanapigana, yanamweka mtu kati, alafu yanaona jua linazama kabla hajamaliza ngumi, likatoa tamko likasema, jua tulia hapo hapo ulipo mpaka niwamalize hawa raia. Taka ubabe wa namna hiyo, sio unakuja kiusoft soft, tunakuhubiria hutaki, kataa. Usipokuja na miguu yako inatembea, utaletwa unabebelewa siku moja. Kuja hapa huko hoi wanakushikilia, tunakwambia sema Bwana Yesu, Bwana ashiria, hata kutaja herufi uwezi. Kuna watu hawataki kuokoka leo kwa sababu bado ndoa ziko sawa sawa. Hautaki kuokoka leo kwa sababu bado una ajira, una kazi ya kufanya, ndio maana unakataa wokovu. Iko siku utatamani kuriwind siku ya mkutano wa leo, utamani urudie nyuma ili uamue kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumewaona waliokuwa kwenye ndoa wakizani wako salama, lakini walioambiwa wanawapenda wamewaleta down, leo hawako nao tena. Lakini waliojiunganisha na Yesu, upendo wake hauna mipaka, hajawahi kutuacha, hajawahi kutukataa, hajawahi kutuchoka. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walokole wa